Bwana mtazamaji wangu wa Jahalia TV bwana, ni mwaka huu wa paa mpya 2025, au sio? Jahalia TV tunazungumza dunia kama ilivyo kawaida yetu na ada yetu bwana. Na leo ikiwa ni kipindi cha kwanza kabisa kwa mwaka huu hapa 2025, upo na mimi wananiita David Malume, wengi wanapenda kuniita Brother Meto. They do call me smart sana, handsome brother man, topless, huwezi mfananisha na brother man. Okay bwana, leo Jahalia TV tumekuletea mgeni humu ndani kama ilivyo kawaida yetu, tupo studio, kipindi kinacholuka kila siku ya Jumanne saa 10 kamili jioni, na leo tupo na msanii wa Bongo Flava na anafanya vizuri sana na anapatikana kanda ya Ziwa. Ni msanii mzuri sana na I hope leo utajifunza mambo mengi sana kutoka kwake na utafahamu vitu vingi sana kutoka kwake. Nyinyi ma sponsors, nyinyi ma managers, vijana ndo hawa hapa wanahitaji support yenu kwa ukubwa sana. Bwana, kabla sijaendelea, ningependa kutoa shavu kabisa kwa Kamosage Production. Kamosage Production hii ni kampuni ambayo inajihusisha na mambo ya video production, inajihusisha na mambo ya computer science, computer maintenance na mambo ya photo shooting. Ukitaka picha kali, picha mbao, ukitaka picha za indoor, outdoor unapata kwa bei ya punguzo kabisa. Tunajua bwana, mwezi huu hapa wa Januari una changamoto nyingi hapa na pale, mambo ya ada, mambo ya kodi, lakini sio mbaya. Unapata na kumbukumbu kidogo za matukio na nini na picha kama hivyo bwana, au sio? Utakuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho. Wanapenda kuniita Brother Mento David Malume. Yeah, join in. Bwana mtazamaji wangu, kama nilivyokuambia bwana, leo tupo na mgeni hapa ndani ameweza kufika na ni msanii wa Bongo Flava. Atajitambulisha mwenyewe kwa majina yake, anafanya issue gani na anafanya mitikasi gani ambayo inamuingizia pesa kwa ujumla. Bwana, nikukumbushe tu kusubscribe, kulike, kucomment na kushare, na pia tunapatikana kwenye social media zote. I mean kwamba nikisema Instagram, TikTok, YouTube, Twitter, I mean kwa sasa hivi ni x.com, pote tunapatikana, jina ni moja tu, Jahalia TV. Na leo tupo na kipindi kinaitwa Tupo Studio. Tupo na msanii wa Bongo Flava. Karibu sana, inakuwaje mzee?
Safi, kwema kabisa.
Kwema kabisa. Nipende kwanza kukushukuru kwa kutenga time yako kufika hapo ofisini kwetu.
Ndio.
Na wengi wanatamani kufahamu wewe ni nani na unafanya issue gani?
Mi naitwa VINNY Music na ni msanii wa Bongo Flava. Yeah, kwa
Yes, of course. Ni VINNY Music, nimejaribu kufuatilia sana, unafanya kazi nzuri na uko vizuri sana. VINNY Music, kwa nini ukajiita VINNY Music au kupata jina jingine lolote au VINNY Music imetokana na nini?
VINNY Music imetokana, hilo ni jina langu, maana mimi jina langu halisi naitwa Vincent. Kwa hiyo nilikata tu nikachukua V nikaweka hivi ikawa VINNY Music. Kwa hiyo pale labda kilichoongezeka kwenye jina langu ni ile music. Lakini hata mtaani kuna wana wanaita wewe Vinny vipi, kwa hiyo ishakuwa Vinny.
Ishakuwa jina kabisa, au sio?
Yeah.
Bwana, okay, VINNY Music bwana. Unajua muziki wa sasa hivi ni investment na tumeona wasanii wengi sana hata wakubwa wamekuwa wakiwekeza kwenye muziki wao. Ni kazi gani ambayo unaifanya wewe na kuingizia pesa ili uweze kuwekeza kwenye muziki?
Mi ni mfanya biashara. Mfanya biashara.
Sawa kabisa. VINNY Music, safari yako ya muziki umeanza mwaka gani na ulifahamu vipi kwamba mimi naweza kufanya muziki?
Safari yangu ya muziki nimeanza zamani sana nikiwa na umri wa miaka kama 10 hivi nahisi.
Ndio.
Ya sema ni ile zamani tulikuwa tunaenda kwenye makanisa hivyo siku ya mkesha, si unaelewa. Kwa hiyo ni ile sisi ndo siku ya mkesha tulikuwa tunajaribu sana kuperform. Kwa hiyo toka hapo nilianza kujigundua kwamba mimi nina kitu ndani yake, yani msanii, lakini sema vile nilikuwa bado sijajua namna ya kutembea melody, uandishi ilikuwa bado. Kwa hiyo nilikuwa najaribu sana kuingia kwenye mkesha hivyo, najaribu kuimba. Kwa hiyo watu ile wakawa wanasema, wewe Vinny una kitu, lakini ndio hivyo ukifanya mazoezi yani ukafanya vizuri unaweza kufika mbali. Kwa hiyo nilianza kutambua nikiwa na umri huo, lakini siku zimeenda hivyo, kama kuingia rasmi kwenye game ya Bongo Flava.
Sawa kabisa. Umesema kwamba wewe ulikuwa unaenda kanisani. Wewe ni dini gani kwanza?
Mimi huwa ni Mkatoliki.
Mkatoliki.
Roma.
Yeah, so kwa ni Mkristo, si ndio? Bwana VINNY Music, baada ya kugundua kwamba wewe unaweza kufanya muziki, ni watu gani ambao waliweza kukusupport? Na nikizungumzia kuhusu familia, walichukuliaje hilo swala kwenye kukusupport?
Mimi naweza kusema watu walionisupport sana ni wadau, yani jamaa zangu wa mtaa. Ya maana nilikuwa kuna rafiki zangu nilikuwa naenda tunakaa tuna discuss tunaandika hivyo. Japokuwa wao hawakuingia rasmi kwenye muziki, bado tu wana mambo yao mtaani hivyo, lakini mimi ndo niliyeamua niingie moja kwa moja kwenye swala zima la muziki.
Sawa kabisa. Kwenye safari yako ya muziki, unajua katika kazi fulani kuna watu ambao wanakuhamasisha kufanya kazi fulani, si ndio bwana? Wewe VINNY Music ni msanii gani au tuseme ni mtu gani aliyekuhamasisha wewe kuanza kufanya muziki wa Bongo Flava?
Kwenye swala kunihamasisha ni mimi mwenyewe tu niliamua kwamba ngoja nifanye hivi, ila sema kuna support ya Kaka Abi alinisave sana artist, maana baada ya kutaka kurekodi nilimfuata nikamwambia Abi mimi hivi na hivi. Akasema basi test, si unaelewa test tuone nani kipaji chako kama kipo support ya.
Kipaji kipo
Nilitest, kanipa muda wa mazoezi, kaniambia hapa, yani alinielekeza tuseme sehemu ambayo nilikuwa nafanya naenda kinyume, ananiambia fanya hivi fanya hivi, kwa nilifanya vile ndo nikaamua rasmi kuingia kwenye game na nikafanya naye kazi yake.
kufanya vizuri. Kwa hiyo mtu anaye kuinspire zaidi ni Abivani.
Ni Abi Van.
Okay, vyema sana kabisa. Bwana Vin Music, toka umeanza safari yako ya muziki mpaka hivi sasa una jina tayari, of course, tuseme unaelekea kujipata, si ndio bwana? Ni changamoto gani kubwa ambayo inakukumba wewe kwenye swala lako la muziki unaofanya?
Changamoto ipo ya ni haswa kwenye wasanii, yani wasanii wakubwa zetu ambao sisi tunaangalia waliotutangulia. Tukimtoa Abi, lakini kuna wasanii wengine hapo hapo, sio kwamba nikisema Abi ndo mkubwa sana hapo, wapo wengine japokuwa ya ni ile unapomfuata mtu, kwa mfano mimi mdogo namfuata namwambia wewe kaka, nataka unisupport yeza niongezee kitu kwenye shairi langu hili hapa, au nataka nifanye kazi na wewe.
Ndio.
Anaanza zile danadana, yani anakuwa dogo utakuja siku fulani, utakuja siku fulani, kwa tunaona naona labda mimi hivi ya labda sio nani, inakuwa ndio hivyo tu, changamoto ndogo ndogo kama hizo.
Anakukwepa.
Ya ni ile collab kwa watu wanaotuzidi nani.
Sawa kabisa. Inakuwa ni changamoto. Bwana, sawa kabisa bwana Vin Music. Bwana Vin Music, umesema kwamba msanii kwa hapa Lexon anaye kuinspire ni Abivani. Tukija kibongo flavor, yani Tanzania nzima kwenye tasnia kwa ujumla, ni msanii gani ambaye unatamani kuwa kama yeye au unatamani kufika pale ambapo yupo yeye tayari?
Kwa hapo unaweza kusema Diamond Platnumz.
Diamond Platnumz. Kwa nini Diamond?
Ni kwa sababu ukiangalia Diamond Platnumz ndo unaweza kusema msanii mkubwa kwa hapa Tanzania naweza kusema ya.
Kwa hapa Tanzania.
Kwa hiyo natamani na mimi nifikie nini ndoto zake.
Sawa kabisa. Hivi unafanyaje kazi zako? Yaani kuna watu ambao wanakumanage, of course nikizungumzia kuhusu swala la management nahisi unanielewa kwamba msanii lazima awe na watu ambao wana manage. Vipi kwako wewe, una management yoyote ambayo inafanya kazi na wewe?
Hapana, ila sema labda ni wale wadau wangu tu hivyo wanakusupport ki. Wanaweza, unajua nani mtu kusupport sio kwamba mpaka labda akupe uende studio. Kuna mwingine anaweza kusupport kwa mawazo akwambia, mbona mwanangu labda hivyo ni wadau wangu tu wanaonisupport kimawazo hivyo. Lakini swala zima la studio na maliza mwenyewe.
Sawa kabisa kabisa. Vipi ushawahi kuroga? Kuroga? Ushawahi kuroga kabisa?
Alafu katika vitu ambavyo siamini, maana unajua muziki sema tu kuna ile watu labda wengine nakuta anaenda kwa waganga kwa sababu ya muziki, lakini muziki yani hauhitaji hata mganga, ni wewe mwenyewe na mazoezi labda na melodi yako.
Eh.
Yani ule ni melodi yako basi na mazoezi, panda wa sauti basi.
Wasanii wengi tumekuwa tukiona kwamba wana ile kasumba ya kwamba kufanikiwa lazima uende ukaroge ili upate mashabiki. Wewe vipi, hujawahi kutest hata kidogo hapo?
Sijawahi, japokuwa tunasikia kwamba kazi na dawa anasema, lakini hamna, hicho kitu ni uongo, ni Mwenyezi tu ukiomba Mwenyezi anafungua milango yako.
Kazi ndio dawa. Sawa kabisa bwana Vin Music. Bwana Vin Music, una umri gani mpaka hivi sasa wewe hapo ulipo?
Yes. Na umri wa miaka 20 sasa.
20. Ni umezaliwa wapi?
Nimezaliwa hapa hapa mkoani.
Hapa mkoani Geita. Of course, unaishi hapa hapa mkoani Geita.
Ya, naishi hapa hapa mkoani.
Nikizungumzia kuhusu swala la familia, wewe sasa hivi ni mtu mzima, si ndio?
Ndio.
Vipi, una mahusiano yoyote au una mke tayari umeshaoa?
Mke sina, mahusiano yapo, si unajua unapo balehe tu lazima kwenye mahusiano lazima uingie. Kwa hiyo kwenye mahusiano tupo, lakini kusema swala la familia
Hauna familia kabisa, lakini mchumba yupo.
hawakosi.
Kwa hiyo yupo zaidi ya mmoja, si ndio?
Wapo.
Of course. Ushawahi Bwana Vin Music, una watoto wangapi mpaka hivi sasa?
Watoto sina, manake sina mtoto yani bado.
Hauna mtoto kabisa. Bwana Vin Music, unajua kwenye hustling za hapa na pale tunakuwa na wasanii au watu ambao ni wa karibu kwetu, washikaji, masela, wana wetu ambao wako karibu yetu. Ni mwana gani ambaye ulishakuwa karibu naye afu akawa snitch kwako? Akawa miayusho, yani unaona huyu mwana kabisa hamna kila kitu.
Wapo lakini sitowataja, si unaelewa. Wapo ila sitowataja.
Hebu nipe kisa kimoja, yani mwana mmoja ambaye alifanya nini mpaka ukaona huyu mwana ni snitch?
Yani hapo ni ile tu mtu kama nilivyoongea hapo awali kwamba mtu namuomba kitu akusaidie. Ya unaona kabisa kwamba fulani ana kitu cha kunisaidia mimi, lakini unapomfuata unaona ndio hivyo. Sio kwamba shida anakusikiliza kwamba una shida gani, anakusikiliza shida kuitatua inakuwa changamoto. Mtu namfuata anisaidie, nataka nifanye naye kazi. Basi njoo kesho. Kesho naenda nikute studio, studio naenda.
Mpaka nani anakuambia vipi mtu wako afiki, labda kesho na mtafuta hivyo, yaani nakuwa nakurusha rusha. Kwa hiyo hicho kitu ndo naonaga basi tu sema ndo hivyo. Unajua unapoomba cha mtu sio cha kwako, kwa unamuomba kusaidie. Kwa hiyo kuna kupewa au kutokupewa.
Kutokupewa. Bwana Viny Music, kwenye safari yako ya muziki wa Bongo Flava, unaamini kufanikiwa ukiwa hapa mkoani Geita?
Yeah, naamini kwa sababu mafanikio ni popote pale.
Unajua wasanii wengi sana au watu wengi sana ambao wanajihusisha na mambo ya entertainment wanasema kwamba ukiwa mikoani huko kufanikiwa ni ngumu sana. Wanakuwa wanaenda jijini kwenye majiji makubwa kwenda kujitafuta kama Dar es Salaam, Arusha, wanaenda mikoa kama hiyo ambayo imeshaendelea tayari kwenda kujitafuta. Wewe kwako hii imekaaje? Utakaa hapa hapa au na wewe una mipango ya kwenda mbele huko baadaye?
Mipango ya kwenda mbele itakuwepo kulingana na vitu nitakavyovifanya hapo. Najua kwa mfano naweza nikatengeneza zangu nyimbo nzuri tu na inaweza ikatoboa mpaka Dar es Salaam. Kwa hiyo inapofika kule tayari mwenyewe imenipeleka. Kwa hiyo naweza nikaenda. Lakini hapa hapa kinawezekana chochote kitu kinaweza kikatokea nikiwa hapa hapa mkoani.
Sawa kabisa. Ni msanii gani wa Bongo Flava ambaye unatamani sana kufanya naye kazi? Yaani kwa hapa hii stage ambayo unayo japokuwa bado ni ya katikati, sio chini, sio juu sana. Ni msanii gani ambaye unatamani sana kufanya naye kazi?
Yeyote yule lakini awe, yani yeyote yule anayenizidi mimi. Kwa mfano naweza kusema hata Lord Music wapo wengi, yani ni wengi tu, ila yeyote yule anayenizidi mimi ambaye naweza nikaongea naye akanielewa, naweza nikafanya naye kazi.
Unaweza kufanya naye kazi. Sawa kabisa. Ikitokea umepata bahati bwana Viny Music, asubuhi umeamka zako una hili wala lile bwana, unapewa nafasi ya kuchagua kwenda kwenye record label moja kati ya hizi mbili ambazo nakutajia hivi sasa. Umepata nafasi ya kwenda WCB na umepata pia nafasi ya kwenda Kings Music. Ni sehemu gani ambayo utatamani kwenda wewe?
Hapo WCB.
WCB. Kwa nini WCB? Unajua zote record label zinafanya vizuri na zina ma CEO wazuri sana. Kwa nini sana WCB?
Yeah, of course unajua tukizungumzia WCB, yani wana tu wasanii waliopo WCB ni wale wanajituma tofauti na nani vingine hivyo. Yeah, kwa mfano ona tu WCB kuna yani mtu anayetoka WCB hata hizi lebo zenyewe zimetoka huko WCB.
Sawa kabisa. Bwana Viny Music, kwenye maisha yako ya changamoto ya hapa na pale, utafutaji wa pesa na nini, ni changamoto gani ambayo ushawahi kukutana nayo ikakuletea ugumu kwenye maisha yako, yani ukajihisi mtu fulani hivi wa kukata tamaa kutokuendelea, ukiachana na mambo ya muziki, yani maisha ya kawaida?
Kwenye uhalisia wa maisha ya kawaida hapo nyingi tu changamoto hazikosi kwenye maisha, yani na vitu vinavyoongoza kwa changamoto ni maisha. Ya, changamoto zipo nyingi.
Nataka sasa changamoto ile kubwa ambayo ilikuyumbisha kabisa, yani ukasema hiki kitu tarehe fulani siku fulani sitokaa nikakisahau kwenye maisha yangu. Au hakipo kabisa, hujawahi kukutana na changamoto kubwa?
Hakipo ndo yani bado ndo maana nikajaribu tafakari labda nimeisahau, lakini hakuna changamoto ambayo shaka nifanya mpaka yani nikaweka kichwani kwamba tarehe kadhaa siku kadhaa sitaisahau hamna.
Hamna kabisa. Kwa hiyo maisha kamseleleko, au sio? Wewe ni mtoto wa ngapi kwenye familia yenu?
Ni mtoto wa tatu.
Mtoto wa tatu.
Yeah.
Na wakubwa zako wanafanya issues gani labda?
Wote ni wafanyabiashara.
Ulivyowapelekea swala lako la kwamba mimi nataka kuwa msanii wa Bongo Flava, walilipokeaje lile swala?
Yaani ile nilianza na brother nikamwambia brother, mimi nataka nijiunge kwenye swala zima, akasema we mwenyewe, maana kama unaamini una kitu basi fanya. Ila mimi nikiona kitu chako unachokifanya kinaeleweka naweza nikakusupport. Ya, kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo kwa saizi hapa kuna nguvu kidogo ya brother anayo, kwa hiyo endapo nikimpelekea idea hivi na hivi na mpanga na tia nguvu, lakini sio kivile. Si unajua mtu yule anayekusupport kwa ni ndugu, lakini anakusupport tu kulingana kamisha nani yako, sio kwamba ndo aku. Yeah.
Yes, of course kabisa. Bwana Viny Music umesema bwana hapo awali una mahusiano, si ndio hivyo bwana?
Ndio.
Viny Music, kwenye mahusiano yako ulishawahi kumpiga mwanamke?
Yaani kumpiga? Hapana, sijawahi kupiga mwanamke.
Hujawahi kabisa. Ushawahi kumfumania mpenzi wako?
Kufumania ya. Kufumania hasa upande wa testi hivi.
Na ilikuwaje kuwaje? Hebu tupe kisa kidogo hiyo siku, na ulireact vipi kwa mpenzi wako?
Inabidi unukuu maneno yangu kwamba mimi sijaoa, kwa hiyo unapomfumania maana yule kama mpenzi. Kwa hiyo unapomfumania fresh tu. Kwa hiyo haiwezi kumpiga hujamuoa, si unaelewa?
Fresh tu kabisa. Au kufanya reaction yoyote?
Mimi niliangalia hapo nikatoka zangu.
Kwanza ulimkuta kwenye mazingira gani?
Alikuja nyumbani. Yeah,
Yaani hiyo siku unaenda kumfumania, sasa unafanya fumanizi, ulimkuta alikuwa yuko kwenye mazingira gani?
sio kwamba nilimkuta, alinikuta, maana yake ni DM oya wapi, akaniambia, nikamwambia basi njoo, kaja hapo. Lakini si unajua
Sio riziki, akiliki.
kisichoriziki hakiliki, na bahati mbaya si kuchukua simu yake hivi naangalia, ya maana password najua kila kitu. Kwa hiyo kuangalia nikakuta zile SMS ya ilikuwa vile.
Okay, sana pole sana kwa hilo sana. Ushawahi kuambiwa sikupendi?
Mara nyingi sana tu.
Mara nyingi.
Yani zamani kipindi ndo naingia ingia kwenye mahusiano. Nikiingia tu ndo nakwambia, ndo maana hata ukiangalia kuna nyimbo fulani ndio iandika nimelia sana kuhusu mapenzi. Ya maana yake yani nimetengeza true nani ya story ya bro fulani hivi.
Sawa kabisa bwana Vin Music. Bwana Vin Music, unajua mpaka hivi sasa ni vitu vingi sana ambavyo umeshaviona kwenye game, kwenye industry ya Bongo Flava. Na wewe kama msanii wa Bongo Flava, ni vitu gani ambavyo vinafanyika sasa hivi kwenye Bongo Flava unaona kwamba hivi vitu havifai na unatamani vibadilishwe, au ni ushauri gani ambao unaweza kutoa kwa wasanii wakubwa au kwa baraza la muziki hapa Tanzania kwamba ni vitu fulani na fulani tukifanya vinaweza vikatufikisha sehemu fulani, na vitu fulani na fulani tukiviacha vinaweza vikatusaidia namna moja au nyingine?
Mi hapo ushauri wangu ni ile, yani naweza kusema nizungumzie tu wasanii wakubwa, inabidi watugeukie sisi wadogo wadogo tuliopo nyuma, afu watusupport hivyo tu.
Kabisa, support ni kizazi kipya.
Ya, wasupport ya vipaji dogo dogo hivi. Naweza tukafika alipo wao.
Okay, sawa. Unajua tumeona shows nyingi sana zimekuwa zikifanyika mikoa mbalimbali na nini. Hivi zile shows zinakuwa na changamoto gani? Zinakuwa na mchango gani kwenu nyinyi wasanii wadogo wadogo huko mikoani? Kwa mfano labda kama Wasafi Festival hivi zinapokuwa zinakuja mikoani, zinawasaidiaje? Zinawasaidia vipi nyinyi kama wasanii wadogo wadogo?
Ya, yani ninapozungumzia swala zima la support ndo kama hizo. Ya, kwa hiyo wanapokuja hivyo naweza kusema wanakuja kwa ajili yetu sisi kusupport. Ya, kwa hiyo kama una kitu unaweza kaa vizuri.
Sawa kabisa bwana Vin Music. Okay, bwana Vin Music, umesema kwamba wewe ni msanii unaifanya kazi nzuri sana, na tumeona kwenye industry ya Bongo Flava kuna shows ambazo zimekuwa zikiandaliwa na management kubwa kubwa. Kwa mfano kuna Fiesta ambayo inaandaliwa na Clouds Media, kuna Wasafi Festival ambayo inaandaliwa na Wasafi Media. Kwa mfano zile shows ambazo zinaandaliwa na media kubwa kama hizo, yani ni platform kubwa sana hizo, zina mchango gani kwenu nyinyi wasanii wa mikoani huko?
Ya, mchango zipo kwa sababu unajua ile ni show yani ina watu wengi sana wanaoiangalia. Kwa hiyo inaweza kusema ina 100% ya watu wanaoiangalia. Kwa hiyo ni show kubwa. Kwa mfano napopanda hapo tayari, kwa mfano show ya nani kama ya nilipanda kama hapo nimeingia, kwa hiyo imenitengenezea jina mimi mwenyewe.
Sawa kabisa. Yes, ilikuwa Wasafi Festival, yes.
Toka pale ilikuwa ya toka pale ya Vini Vini, kwa hiyo imetoka pale baada ya nani show nimeongea na bwana mkubwa Diamond Platnumz pale.
Sawa kabisa.
Ya, kwa hiyo zina mchango mkubwa sana kwetu kwa wasanii ambao tunahitaji tufike mbali.
Yeah, imekuza jina kabisa. Bwana mtazamaji wangu, kama unavyosikia bwana, shows zina mchango sana. Wewe kama msanii, mdau wa muziki, unatamani usione aibu bwana kwenda kuomba nafasi kupanda kwenye stage. Tunajua changamoto ni nyingi kupanda kwenye stage, lakini ukiwa una kazi nzuri, mimi naamini unafanikiwa bwana. Au sio? Bwana Vin Music, kama kawaida yetu hapa, ukija hapa ofisini tupostudio, kipindi chetu hiki huwa tuna segment ya drip check, yani tunataka kufahamu bei ya nguo ulizovaa kuanzia juu mpaka chini, yani ni thamani gani ambayo unatumia kuvaa, na ningependa ututajie hapo kidogo kuanzia chini mpaka juu hapo. Buti hilo la jeje kabisa naona limepoa linang'aa. Vin Music, ulichukulia bei gani hiyo?
30,000.
30,000. Aha, hapo kuna socks zimetulia kabisa, socks nzito za special, umechukulia shilingi ngapi hiyo?
Chukua tu 5,000.
5,000. Aha, hapo chini kuna ka short pants fulani hivi kamepoa, bei gani kenyewe?
25 tu.
25. Aha, kuna t-shirt hiyo
T-shirt nichukua 20,000.
20,000. Of course umedrip unyama sana, na naona pia kichwani umetengeneza. Umetengenezea bei gani nywele hiyo imekaa fresh sana?
Ni 15,000 hivi.
15,000. Of course bwana Vin Music unafanya vizuri sana, na amesema bwana hana management ambayo ina manage. Kwa hiyo wewe kama sponsor, wewe kama manager, kijana anafanya kazi nzuri sana na kazi zake zipo mjini YouTube, anapatikana kwa jina la Vin Music. Unaweza kumpata Instagram pia YouTube, anatumia jina la Vin Music na anafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo ningependa wewe ambaye ni mdau wa muziki kuangalia kazi zake, na wewe kama msanii unaweza kupata hata collaboration naye. Unajua bwana, mambo ya collaboration sasa hivi ndio yana push up sana muziki wa Bongo Flava. Bwana Vin Music, ni ushauri gani ambao unapenda kuwaambia vijana wafanye? Unajua kuna vijana wengine wana vipaji lakini hawajapata fursa kama hii ambayo wewe tayari unayo. Unawashauri nini vijana ambao wako mtaani na hawana cha kufanya lakini wana vipaji?
Ushauri wangu mimi wasikate tamaa, wapambane.
Wapambane kabisa.
Watafika wanapotaka.
Bwana Vinny Music, ni mbinu gani ambayo huwa unaitumia wewe kufanya muziki mzuri?
Ni uandishi tu.
Uandishi.
Ni uandishi ya. Kwa hiyo unatenga muda mzuri wa kuandika, unaandika basi.
Aha, kwenye harakati zako mbili na tatu za hapa za kutengeneza muziki ushawahi kuandikiwa wimbo?
Hapana, sijawahi.
Hujawahi kabisa.
Ila sema kuna mwanangu fulani sitamtaja, ndo anapenda sana nyimbo.
Na huwa unaandika nyimbo. Kwa hiyo nje na kuimba pia unaandika nyimbo.
Ya, ni mwandishi mzuri sana wa nyimbo.
Na nikupe hongera sana Vinny Music, na uko vizuri sana na tunakuombea Mungu, lazima utafika mbali tu.
Asante.
Sawa bwana Vinny Music, nikushukuru sana kwa time yako kuweza kufika hapa studio, na nikupe neno moja uwaambie mashabiki zako ambao wanakutazama hivi sasa, ni neno gani ambao unatamani kuwaambia na Watanzania kwa ujumla unatamani kuwaambia nini?
Wasichoke tu. Mimi nawaomba tu wasichoke, wanisapoti na wategemee vitu vizuri kutoka kwangu. Ya, maana wataenjoy.
Okay. Mwaka huu hapa vipi umejipanga kuachia magoma kama mangapi hivi mwaka huu 2025? Unajua mwaka mpya huu.
Yeah.
Ni vitu gani yani kama mfano umeweka ratiba yako kwamba nataka niachie ngoma 20, 30, ngoma ngapi ambazo umepanga kutoa mwaka huu?
Zipo nyingi nyingi tu, sema wasubiri na ni nzuri na hisi wataenjoy sana. Ya, zipo nyingi.
Okay, sawa bwana. Huyo bwana, huyu alikuwa ni Vinny Music, ni msanii wa Bongo Flava, anapatikana kanda ya Ziwa, na naamini umejifunza mambo mengi sana na umejua vitu vingi sana kutoka kwake, namna lifestyle anavyoishi na mitikasi hapa na pale ambayo anafanya. Bwana, ulikuwa na mimi wananiita David Malume, wengi wanapenda kuniita Brother Mentor, smart sana, handsome brother man, topless, huwezi nifananisha na my brother man. Ulikuwa mwanzo na mimi wa kipindi mpaka sasa tunatamatisha, but niendelee kukukumbusha tu wewe mtazamaji wangu kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Unajua video kama hii hapa bwana, unafaa umtumie mtu, ushare kwa watu mbalimbali waweze kujifunza vitu. Unajua kuna watu wana vipaji, kuna watu wana talents mbalimbali, lakini hawajapata platform kama hizi. Ukipata platform kama hizi ndo unashare na watu mbalimbali ili waweze kujoin na waweze kujifunza mambo mengi sana. Jahalia TV kama ilivyo kawaida yetu tunazungumza dunia, na je, wiki lijalo atakuwepo nani na anafanya issue gani? Niendelee kukukumbusha tu kufuatilia mitandao yetu ya kijamii, nikizungumzia kuhusu swala la Instagram, nikizungumzia swala la TikTok, YouTube, x.com, kote tunapatikana kwa jina la Jahalia TV. Yeah, bwana, kwenye social media pia unaweza ukanipata kwa Malume_05 au unaweza kuandika tu Brother Mento, unanipata hapo mitandao yote ya kijamii, yani Instagram, TikTok, kote natumia Malume_05. Bwana, ulikuwa na mimi toka mwanzo mpaka mwisho. Niendelee kukukumbusha tu kufuatilia Jahalia TV, tunazungumza dunia. Yeah, we out.